Kwanza nasema asante Yesu. Nimezunguka leo mara tatu, tumepata goli 4. Siku ile nilizunguka mara 7, tukapata goli 3.
Ndio.
Kwa hiyo la muhimu na la maana kwamba sisi tuna shida ya pointi 3 na magoli mangapi? Leo tumepata na 4. Kwa hiyo tuna pointi 6 na magoli 7.
Ndio.
Kwa hiyo muda unapozidi kwenda Simba inazidi kuimprove. Muda unapozidi kusogea Simba inazidi kugrow.
Ndio.
Ina grow kutoka na nini? Mwalimu wa Simba sasa hivi muda unapozidi kwenda anajua mapungufu yako wapi. Leo mwangalie Kagoma jinsi alivyocheza. Mwangalie Ahoua. Kwa hiyo ule MVP sasa hivi ndio tunaona ule MVP wa Ahoua.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye ameonekana kwa kipindi hiki analeta kitu kipya ndani ya Simba. Goli alilofunga hili ni magoli ambayo tunaonaga mbele sana.
Ndio.
Kafunga bonge la goli. Ambapo goli hilo hata mtu aliyeko nje, hata kama wewe sio Simba lazima ufurahi.
Ndio.
Kwa hiyo goli alilofunga Ahoua ndio unaonyesha ni MVP, alikuja Simba kwa ajili ya kazi moja tu, kazi ya kufunga.
Ndio.
Pili, Mukwala kafuta ile nuksi alikuwa nayo. Ndio maana alikuwa anahangaika sana.
Ah.
Kwa hiyo leo kitendo cha kupata goli kumempa confidence ya kuweza kujiamini hata siku nyingine inapokuja aweze kupata magoli. Kwa hiyo siku ya leo kwa kifupi, Simba tumekipata kile ambacho tulikuwa tunakitaka.
Mmefurahia.
Tumefurahia maana Simba hii inatukumbusha zamani. Baya zaidi Kagoma anapocheza anakumbusha kipindi hicho cha kina Hussein Masha. Alafu nikimuona Hamza jinsi anavyocheza nyuma anakumbusha Victor Costa Jumba.
Ndio.
Yaani vitu vya zamani ambavyo vinaturudisha toka zamani. Ni mtu katulia, anacheza kwa kujiamini. Kwa hiyo Simba ya kipindi hiki tutaona makubwa zaidi ya haya tuliyaona siku ya leo.
Ndio. Unamuona Chamou Karaboue akienda kupata nafasi mbele ya beki Kitasa Abdulrazak Hamza.
Sasa hivi kila mtu hapa anajaribishwa. Bado hatujafikia mwisho, ni game ya pili. Kwa hiyo kuna game bado zinazidi kuendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapata kitu kipya kwa kupitia wachezaji ambao ndani ya Simba Sports Club.
Ndio. Valentino Mashaka anaingia anapachika goli.
Kama kawaida mpaka sasa hivi anaongoza na magoli mawili. Mechi ya kwanza katupa goli, mechi ya leo katupa goli. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana siku inapozidi kwenda atatupa kitu kikubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Yeah.
Simba hii imetangaza ubaya ubwela, ndio huu unaodhihirika sasa hivi.
Sawa, ma MVP wanazidi kufanya mambo makubwa. Ma MVP ambao wamekuja kama huwa muda tushampa na kuna kitu kikubwa anakifanya kwa kipindi hiki.
Ndio.
Yeah.
Muda unazidi. Nafikiri si
Muda unazidi kusogea na mbaya zaidi Mukwala ambaye yeye kwa apate hata goli toka siku mbili. Watu wamempigia makelele kwamba ni striker ambaye afunga. Leo katuonyesha kitu, kafunga, confidence isharudi.
Ndio.
Haya, Hamza ukimwangalia kama kawaida. Ukimwangalia Mashaka ana goli 2. Ukimwangalia Kagoma ndo karibu mchezo. Ukimwangalia Kibu Denis, yani timu imeenea kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo sisi sasa hivi ni furaha kwa kwenda mbele.
Ndio.
Yeah.
Unafikiri Fountain Gate siku hii ya leo wamefeli wapi hasa mbele ya Simba?
Sio timu mbovu, ni timu nzuri. Ila wamekutana na timu bora zaidi. Yaani hawa wadogo wako vizuri, ila wamekutana na Simba ikiwa bora zaidi, alafu Simba ambayo inahitaji mafanikio ndani ya kipindi hiki.
Ndio. Mwezi wa 9 mnaelekea katika ile michezo ya kimataifa katika kombe la shirikisho, mnaenda kukutana na Waarabu. Namna ambavyo mnavyoona timu yenu inavyoperform, unaona mtaenda kufurukuta na kutoboa mbele.
Timu ishaanza kuimarika. Timu ishaanza kuwa na muunganiko, timu ishaanza kuimarika. Kwa hiyo hiyo mechi ikikutana na Waarabu kipindi hiki timu itakuwa imeshasimama zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki wana Simba wala sio na wasiwasi. Ni kipindi cha kwenda raha. Raha ambayo tulipoteza inaanza kurudi. Hata wapinzani leo ambao wameangalia game ya leo tayari washaanza kukata tamaa. Simba inatupa kitu ambacho tunatafuta miaka mingi.
Ndio.
Asante.
Ukiwasikiliza hawa wapinzani ambao wanawazungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, wanatamba kweli kweli, wanasema bado hawajacheza hata mchezo mmoja wa ligi kuu.
Kwanza juzi walikutana na mtu ambaye tayari shajifia. Yaani walikutana na timu ambayo ni simple sana. Kwa standard yake kucheza ingekuwa ni Simba kama hii, kukutana na Vital'O goli 10 zingetokea siku ya leo. Sema wamekutana na timu ambayo naona kiwango kinaanza kushuka. Unajua watu hawajajua Yanga Afrika ndio wanavyozidi kwenda. Watu washaanza kuchoka ndani ya Yanga Afrika. Ila watu hawajui tayari wana mind ile siku zote kwamba Yanga ni ile ile. Yanga ishaanza kubadilika. Kwa kuna mambo mapya ambayo yanaanza kubadilika ndani ya Yanga.
Yanga hii mchungaji, Yanga hilo toka kumfunga mtu jana 6.
Sawa, timu ya Yanga walioifunga Vital'O ingekutana na Simba goli 10 kama siku ya leo.
Kamfunga nani?
Goli 10 zingetokea. Kwa hiyo wadogo mimi nimewasifia. Timu yao ni nzuri na inaonekana kama itazidi kuimarika, ila wamekutana na timu ambayo ni bora zaidi kuliko wao.
Thank you.
Simba imekuwa bora,
Ya, imekuwa bora zaidi.
Okay, thank you.
Simba inatia raha.
Ya, ma MVP umeona kana yaua magoli wanaofunga ni magoli ambayo tunaona Ulaya. Magoli kutoka Ulaya hayo.
Magoli ya video
Ya, alafu Mashaka anarudi tena anatupa game nyingine tena. Yaani maana yake mpaka sasa hivi ana magoli haya, ana magoli mawili.
mawili
Sisi mpaka mida hii ndio tunaongoza ligi. Tukiwa na goli 7 na pointi 6.
Okay.
na clean sheet ya pili Musa
Ya, bila kufungwa hata goli moja.
Thank you.
Kamara.
Ya.
Thank you.